Makamu wa Rais Dr. Mohamed Gharib Bilal leo ameongoza waombolezaji kwenye maziko ya miili sita ya familia moja waliofariki kwa ajali ya moto katika eneo la Kipunguni A wilaya ya Ilala mkoani Dar es Salaam. Victoria Robert ana taarifa kamili.
Akizungumza wakati wa kuaga miili ya marehemu, Dr. Bilali amesema taifa limepokea kwa masikitiko msiba huo uliotokea usiku wa kuamkia Jumamosi iliyopita kutokana na ajali ya moto, ambapo ametumia fursa hiyo kuwaasa wananchi kuwa na taratibu ya kuweka vifaa vya kuzimia moto pindi unapotokea.
Ndugu zangu wote, tujitahidi kama inavyowezekana katika nyumba tunazokaa viwemo vizimia moto au fire extinguishers. Lakini vile vile naelewa kwa tunaishi katika wakati mgumu, lakini tunabidi tuangalie baadhi ya hadhari zinazotakiwa tuzifanye au tuzichukue katika nyumba zetu.
Marehemu alijiunga na Jeshi la Wananchi wa Tanzania tarehe 18 Disemba mwaka 1967 na kutunikiwa kamisheni tarehe 1 Disemba 79.
Akiendesha misa ya mazishi, Askofu Ezedius Nzigilwa amewataka waumini kutenda matendo mema na kufanya ibada za mara kwa mara.
Na Yesu anasema, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima wa milele. Tunamwomba Yesu awapokee watumishi wake hawa ambao walipokuwa hapa duniani walimfuata, walijitahidi kumwamini na kumtumikia kwa namna mbalimbali.
Hiyo mpaka mnamo tarehe 30 ya mwezi wa 6 1994 ambapo alistaafu. Baada ya kustaafu, marehemu Mzee Mpila alijishughulisha sana na shughuli za kidini akifundisha Karismatiki Katoliki, na alikuwa ni katibu wa jumuiya ya Karismatiki Katoliki mpaka anafariki, na pia alikuwa ni mwenyekiti wa jumuiya ya Kipunguni A.
Usiku wa kuamkia Jumamosi wiki iliyopita, familia ya mzee David Mpila, kapteni mstaafu wa jeshi, ilipoteza maisha baada ya nyumba waliokuwa wakiishi kuteketea kwa moto usiku wa manane. Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi. Amina. Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.